Na sasa mtazamaji, ni wasaa kutazama habari nyinginezo ambapo tunaambiwa kuwa kiongozi mkuu wa dhehebu la Shia Tanzania Shehe Ahmedi Jalala amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuitumia ibada ya hija kwa kutangaza amani. Zakia Nanga ana undani wa taarifa hiyo.
Ametoa nasaha hizo Sheikh Hemed Jalala wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo na kusema ibada ya hija ni nyumba ya kutangaza amani, upendo na utulivu.
Kutengeneza au ya kutangaza ujumbe wa mahujaji kwa mwaka huu tuliokuwa nao, mwaka wa 2018. Na kwa kuwa mtangazaji wa hija ni Ibrahim, na Ibrahim ndiyo baba wa dini zote, Ibrahim ndiyo baba wa Waislamu, Ibrahim ndiye baba wa Mayahudi, Ibrahim ndiyo baba wa Wakristo. Kwa ibara nyingine nzuri, sema dini zote za mbinguni, mtangazaji wake, mwanzilishi wake ni Nabii Ibrahim. Kwa hivyo kama mwanzilishi wa hija ni Ibrahim, iko haja ya kuutangaza ujumbe wa hija wa mwaka 2018 uwe ni hija ni mkusanyiko wa kuienzi amani na maelewano. Hakuna shaka ya kwamba dunia ya leo ni dunia inayohitajia amani, ni dunia inayohitajia utulivu, ni dunia inayohitajia upendo. Haya ni mambo yaliyokosekana katika ulimwengu wa leo na dunia ya leo.
Aidha, Sheikh Jalala ameongeza kuwa ili nchi iwe na uchumi bora ni lazima kuwe na utulivu pamoja na amani.
Na ndani ya dini zote tunalipata lina maana pana na lina maana nzito mno, lakini moja ya maana yake ambayo napenda kwa dakika hizi chache kuitumia na iwe ndio ujumbe mkubwa wa hija, neno amani linabeba maana ya utulivu, na utulivu ikiwa na maana ya amani, utulivu huu unaotakikana tuwe nao leo duniani na ambao ubebwe na watu waliokusanyika katika hija ni utulivu kwanza wa kiroho. Utulivu wa kiroho unapopatikana, basi mahujaji wanao uwezo wa kuitekeleza ibada ya hija kwa utulivu vizuri. Lakini si hivyo tu, bali sisi tuliokuwa huku ambako hatuja kwenda hija, tutakapokuwa na utulivu wa kiroho, tunao uwezo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, tunao uwezo wa kuswali vizuri, tunao uwezo wa kutoa hija vizuri, tunao uwezo wa kunyanyua mikono na kumuomba Mwenyezi Mungu katika misikiti yetu na katika makanisa yetu na katika masinagogi yetu na katika nyumba zetu za ibada kwa vizuri. Kwa hivyo falsafa ya hija aliyoitangaza Ibrahim, moja yake ilikuwa ni amani, ilikuwa ni utulivu, ilikuwa ni kuenzi hali ya utulivu, iwe ni utulivu wa kiroho au uwe ni utulivu wa kifikra, ambayo hii ni utulivu wa aina ya pili, utulivu wa kifikra. Utulivu wa kifikra nao vile vile ni jambo linalotakikana, au kwa ibara nyingine, amani ya kifikra. Amani ya kifikra itakapopatikana, tutaweza kusoma kwa utulivu, tutaweza kuwa na elimu, tutaweza kupanua wigo wa kutafuta elimu. Kwa nini? Kwa sababu utulivu wa fikra upo. Lakini pia neno amani ambalo lina maana ya utulivu linabeba vile vile maana ya utulivu wa kiuchumi. Waislamu.
Sheikh Jalala amesema falsafa ya hija aliyoitangaza Ibrahim ni utulivu wa kifikra na amani. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Na taasisi ya Coconut Foundation imesema kuwa watafanya mashindano ya kumwezesha mwanafunzi kutumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza ili kuweza kuhimili mazungumzo ya lugha hizo mbili tofauti. Tuungane na mwanahabari wetu kwa undani wa taarifa hiyo.
Amesema haya wakati akizungumza na waandishi wa habari. Bi Zainabu Msombe, mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano ya umma, amesema kuwa zoezi hilo la mashindano litawapa fursa wanafunzi kufanya mambo mbalimbali ya kusoma kwa kutumia lugha mbalimbali.
Kwa kufanya hivyo, wanafunzi watapenda kujifunza na kujitegemea zaidi. Taasisi ya Coconut Foundation ina makao yake makuu Kijitonyama, ofisi za Tai, ambapo sisi kama taasisi tuliona kuna umuhimu wa kuweza kuwasaidia wanafunzi wadogo wa umri wa miaka 6 mpaka 13 kwa ajili ya kuweza kujitegemea, kuweza kuwa na confidence ya kuongea mbele za watu, lakini pia kuweza kuongeza maarifa kwa kutumia vitabu. Kwa sababu tunaposema mashindano ya Spelling Bee sio tu mashindano ya kutamka vitabu, ya kutamka maneno, lakini ni mashindano ya kumwezesha mwanafunzi kusoma vitabu mbalimbali ili kuwa na misamiati mbalimbali ya lugha ya Kiingereza. Mashindano haya kwa mara ya kwanza tulifanya mwaka jana kama mashindano ya tunaita pilot kwa ajili ya kuona jinsi gani tunaweza tukawezesha mashindano yetu kufanyika vizuri nchini Tanzania. Tulifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam pekee, lakini kwa mwaka huu kama taasisi tulipata nafasi ya kuweza kuongeza wigo wetu na kufanya mashindano haya pia kwa mkoa wa Lindi. Hivyo basi tunaamini kwa mwaka ujao au kwa mpaka mwaka 2025 kama taasisi tutakuwa tuna uwezo wa kukava mashindano haya kwa Tanzania nzima, na hiyo ni moja ya malengo makubwa ya taasisi.
Katika hatua nyingine, naye Baraka Konkera, mkurugenzi mipango na uwekezaji, amesema mashindano hayo wamefanya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu.
Mashindano haya tunafanya kwa ushirikiano na tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambapo pia tuliweza kupeleka project yetu na wakaangalia na tukafanya wasilisho. Kwa hiyo baada ya hapo tukaweza kupata vibali vya kuweza kufanya. Kwa hiyo tunafanya kwa ushirikiano wa Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika chini ya usimamizi wa wizara husika. Wizara ya Elimu inasimamia swala la sera, lakini Wizara ya TAMISEMI swala zima la utendaji.
Mtazamaji, na mwisho wa habari hiyo ndio nakamilisha habari nyinginezo kutoka hapa Tabibu TV. Niseme tupata pumziko mafupi na nikirejea itakuwa saa kutazama habari za michezo na burudani.